Nini pre-form 1. Huyu bwana ana uhakika atapasi kwa alivyoandaliwa, akasome pre-form 1. Sio kwamba ile miezi 3 ile ni muda mzuri wa angalau kuondoa takataka upande wa madrasa, ambao pre-form 1 tena ende zake kwa mjomba wake Dar es Salaam akasome pre-form 1. Huyu mtoto hapa duniani hata kulaumu, kwa sababu hata ione ile hasara, lakini ujue na ujue na ujue na ujue kwamba leo hii mkitoka hapa duniani ana wewe hatakubali ile siku ambayo Mwenyezi Mungu asema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mama yake, baba yake, mkewe na wanaye. Miongoni mwa mambo atakayokufanya umkimbie mwanao ni ile kwamba atasema ya Rabbi khudh lana haqqana min hadha rajul fa innahu lam yuallimna umura dinina, ye Bwana tuchukulie haki yetu kwa huyu mwanamume huyu, hakutufundisha mambo ya dini yetu. Miongoni mwa sababu za kuwakimbia watu watoto wao, na hiyo pia tutahadharini jamani, tujueni kwamba tunatakiwa tuwalee watoto malezi ya Kiislamu, tena malezi sahihi, na tusiumbeni. Tukiumba sisi tunaumbisha watoto wetu. Saa ingine tunaumbishwa hata na njaa tu. Mtu anaweza akaumbishwa na njaa akamtoa mtoto wake madrasa ambapo anasoma dini, anasoma elimu ya uchamungu, anasoma elimu ya kumheshimu Mtume na sahaba zake na wakeze, akapelekwa mahali ambapo atakwenda kufundishwa namna gani atamtukana swahaba wa Mtume na mke wa Mtume, kitu ambacho kitakuwa sawasawa na matusi kwa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya njaa yako tu, unajua unapata kilo 2 za mchele, sio kitu gani, nyama nini, basi mwakimbilia huko, mnapoteza malengo ya watoto wenu. Na hilo pia watoto wanakwenda kuwalaumu. Wewe uliyeyumbishwa, wewe mwanao ukampeleka kule kwa sababu hajawa na nini na uwezo wa kujiamulia, ujue huyu atakwenda kugeuka siku ya Kiyama, manake ndaadhibiwa eti. Wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumtukania mkewe alafu uwe salama. Wama kana lakum an tudhu Rasulullah, sio hakutakikani kwenu kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye atatukaniwa mkewe alafu asiudhike, tena hasa ikiwa tusi la kwamba mke yule kazini. Mimi hapa leo mtu akiniambia mke wangu kazini naruka naye vichwa, wakati najua si kweli, tutapigana. Sasa mtume ndo atafurahi iwe wewe ni kipenzi chake kabisa, wamwambia mkewe kazini, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu asema innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum, walioleta uzushi ni kikundi katika nyinyi. Uzushi kauita uzushi. Zinaa ya Bibi Aisha na Safwan, Mwenyezi Mungu asema ni uzushi. Na kipindi kile Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujua kwamba hakuna ukweli katika jambo hili, alipanda katika mimbar na akasema, nani atakayenipa udhuru na mtu anayeniudhi kwa hali yangu? Angalia maneno, nani atakayenipa udhuru mimi na mtu anayeniudhi katika ahali yangu? Maneno yaeleweka. Maanake ni kwamba mtu anayeniudhi, anayemtukania mke wangu mimi, hebu jamani, nani anipe udhuru wa kwamba kwa udhuru huo mtu huyu astahiki kuachwa? Ndio maana ya maneno ilipotokea sasa pale gogi la Muhajirina waitwaje wale Aus na Khazraj, gogi likaibuka sasa.
Mmoja asema, ya Rasulullah, sema nani, niambie mimi, toa ruhusa nimkate mtu shingo hapa. Watu wa upande ule wengine asema, huwezi kumkata shingo, kwa sababu eti aliyesema ni wa upande ule ambao si kabila hili. Tayari ishakuja fikra ya kwamba huyo bwana huyo kasemea kwa yale yetu, si kwa hili. Yule aliposema huwezi, huyo ambia wewe ni mnafiki, umtetea mnafiki mwenzio, tutamuua hapa sisi wewe. Mtume akaona, oh, sasa ndio mpira umehamia kwa kipa. Ah, basi jamani, tulieni, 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 maanake sasa mambo yanakwenda kwingine, sio kule nilikokusudia mimi. Ah, tulieni. Akateremka katika mimbari akatulia. Lakini kisa hiki chafahamisha nini? Kwamba Mtume kaudhika na hili jambo, si ndivyo? Kwa hiyo ukisema leo kama yule kazini ndio utakuwa haudhiki tena. Sasa baada ya aya ya Qur'ani kusema ni uzushi, wewe ni Muislamu tena wewe? Maanake kama Qur'ani imesema ni uzushi, wewe wasema ni kweli. Mantiki yake ni kwamba Qur'ani imekosea, sio? Sasa wewe ni Muislamu ikiwa Qur'ani imekosea, ukiitakidi Qur'ani imekosea, wewe Muislamu? Hakuna Uislamu hapo. Bila kumumunya wewe ni kafiri. Naudhu billahi min kufr. Twaambiwa kwamba la nukaffiru ahadan min ahli alqibla, hatumkufurishi yoyote katika watu wa kibla, katika Waislamu, katika watu wa la ilaha illallah, hatumkufurishi yoyote. Lakini kuna matendo mtu akiyatenda akiyaitakidi anakufuru. Kwa hatusemi fulani ni kafiri, lakini tunasema akisema hivyo au akiitakidi ni kafiri. Na ikitokea siku mtu akatamka mbele yangu hadharani kwamba Bibi Aisha kazini, nitaambia we kafiri. Hayo ni mambo yamo watu wanayaitakidi, lakini wako nyuma ya pazia la taqiya. Taqiya kwa lugha fupi kabisa inayoeleweka ni unafiki. Maana taqiya nini? Unafiki. Kwani munafikina walikuwa wafanyaje? Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Wanasema tunakiri kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake. Ndio takia yenyewe hiyo. Mwenyezi Mungu anafahamisha kwamba hii wanaosema hawa ni takia tu.